E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula kwenye moja na mbili. Paula anatuchanganya. Paula anatuchanganya sana jamani. Paula anatuchanganya sana. Paula sasa hivi anaonekana hana mimba, manake kashajifungua. Lakini mama yake alifanya interview akasema Paula hajawahi kuwa na mimba, Paula hana mimba, na akipata mimba watu wataiona. Lakini Paula hajawahi kuwa na mimba, hajapata mimba, hana mtoto. So Kajala Masanja anasema anasikitika, anashangaa kuona watu jinsi ambavyo wanalazimisha kuwa Paula ako na ujauzito. Na hapa kuna hii video akiwa anaimba huu wimbo Tali,
Kibo
anasema masaa mangapi?
dakika 1440
Dakika 1440
hunitoki
hunitoki.
saa 24
Masaa 24
uondoki tu
uondoki moyoni mwangu, moyoni mwangu jenga.
kujenga, maana ndapo nataja jina lako kwenye moyo
Tali, mtoto anaimba wimbo wa mwanaume wake, baba mtoto wake, kama sio baba mtoto wake, baba mtoto wake mtarajiwa, kama sio hivyo mume wake mtarajiwa, kama sio hivyo cha undani wake.
sura
Tali.
you are my sweetie.
Haya bwana, haya bwana,
Mimi nataka niwe na
anasema mimi nataka niwe na wewe. Se. Haya bwana, haya bwana,
440
dakika 1440.
unitoki.
So hapa akaja tu akaandika kwamba mtoto anajua kutuchanganya huyo, mara tayari, mara nasikia bado, mara hana mimba, yani ni taflani. Akaja akasema pia kwamba anavuruga vuruga huyu bwana, hasa kwamba sijapenda mimi nimenunua na zawadi za mtoto, lakini Paula wewe. Huyu akaja akasema kwamba pole, kwa sababu kwamba asante jamani, da nina huzuni sana walai. By the way, Mange Kimambi alishawahi kusema kuwa tayari huyu binti bwana amejifungua. Akaja akasema pia kwamba wewe huo, na akaposti pia picha wakiwa kliniki, Paula na mama yake, Paula na Marioo. Yakaja akasema kwamba wewe huoni huo mwili kawa kama ashaboko ghafla. Yakaja akasema pia kwamba limekuwa limama, yani madudu jamani, madudu sio kwa kuzeesha huku watoto wa mwaka 2000. Yakaja akasema pia kwamba do, nimecheka sana, nimecheka kwa nguvu, eti madudu sio. Yakaja akasema pia kwamba kanenepa kweli siku hizi. Yakaja akasema pia kwamba wakati tunajua hadi tarehe za makadirio. Anasema kwamba subiri mai wangu. Anasema kwamba siku atakapojifungua tutaleta taarifa hapa hapa. Yakaja akasema haka katoto bwana kalikuwa keusi kama mkaa, lakini sasa hivi ni kazungu. Yakaja akasema pia kwamba sasa kinacho kuchanganya ni nini hapo? Anasema kwamba huoni huyo mtu kwamba sasa kinachokuchanganya ni nini hapo? Anasema kwamba hilo nyonyo ama. Yakaja sasa pia kwamba mbona analimimba kubwa tu, huoni anaonekana juu kama kwamba huoni anaonekana juu tu kama mjanja. Anasema kwamba aonekane juu, angalia kawa mkubwa juu, wewe hujiulizi suni anashusha huyo. Ana maana gani huyu? Eti mbona analimimba likubwa tu, huoni anaonekana juu tu kama mjanja, aonekane juu, angalia kama mkubwa juu, wewe hujiulizi. Anasema kwamba suni anashusha huyo. Jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba du, kashajifungua tayari, kwa sababu kwamba ndo ina miezi 6 mimba. Akasema pia kwamba tunauliza kwamba tuna hapa okay, alikuwa anamaanisha kwamba tuliza komwe. Yakaja akasema pia kwamba shangingi, ndoa yako bado changa sana, ushapigwa tukio.
Akaja akasema pia kwamba kwa habari kamili msubiri Mange Kimambi huko ndo atapata kuharibu, kwamba kwa habari kamili msubiri Mange Kimambi huko ndo utapata habari za uhakika. Akasema pia kwamba ana kuchanganya mpaka kizazi. Akasema pia kwamba mpaka auseme mashangingi wewe. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo mwache umbea. Akaja akasema kwamba kashazaa muda tu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba we nawe shughuli yangu habari zako zita nipeleka motoni bure. Akaja akasema pia kwamba binafsi mimi nimependa. Huyo akaja akasema pia kwamba kazi imeenda kwamba kazi imeenda kukushinda kwa sababu kwamba muda wote kujibendua na simu tu. Sasa kwamba nakasirika mashauzi yakizidi sana, sio maana gani huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba na utachanganywa mpaka basi, kwa sababu kwamba anamnyonyesha huyo, huoni hata huo uso kwamba hata huo uso hauna nuru kama mwanzo, na kifua huoni kama kimetanuka, kisha shusha mzigo kitambo. Akaja akasema pia kwamba vinyonyo havioni jamani. Akasema pia kwamba unachanganya kwamba unachanganyikiwa. Anasema kwamba kwamba unachanganyikiwa nini? Anasema kwamba wewe subiria Mange Kimambi aposti bwana. Huyu amerudia nadhani comment. So ndio hivyo. Tuko na Paula mtoto wa P-Funk Majani. Unaona bwana.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.